Kundi la tatu la mahujaji wa Zanzibar limerejea nchini kutoka Maka nchini Saudi Arabia katika kutekeleza nguzo ya tano ya Uislamu ambayo ni kwenda kuhiji kwa kila Muislamu mwenye uwezo. Katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Sheikh Abeid Amani Karume mjini Zanzibar, KTV TZ Online tumehudhuria na kuzungumza na mahujaji hao juu ya hali ilivyokuwa katika safari yao mwaka huu wa 2019.
Watu wajitahidi, Mwenyezi Mungu awape uwezo inshallah, na wao waende wakajionea aliyoko ulimwenguni, tupate ya kesho, tukapata fadhila za kesho za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Labda ametuambia amepata usumbufu, labda usumbufu gani tungejua kwa faida ya wengine.
Au kidogo usumbufu si usumbufu, isipokuwa ni joto la kawaida, na tukapata mvua kali sana na radi kubwa sana, lakini alhamdulillah tunashukuru. Pia ni neema kwa wenzetu, kwa sababu ilikuwa mvua hawajapata miaka mingi, hawajapata mvua, lakini alhamdulillah tulipokwenda sisi siku ile tuko Mina pale, mvua ikanyesha mzuri sana, lakini alhamdulillah ilikuwa pia ni khidma tulisikia kwanza awali ya kwenda ilikuwa joto kali sana, jua kali, lakini afadhali tulipata mwelekeo mzuri tulipokwenda sie tu tukapata kidogo ahueni. Kwa hiyo tuliposikia ilikuwa ni tofauti manake.
Hamna tabu yoyote, hakuna usumbufu, umeondoka ule msongamano wa watu ule, watu kusukumana sukumana, tumekwenda kwa mpangilio mzuri. Kwa hivyo tumekwenda salama, tumerudi salama sote katika kikundi chetu cha Jazira.
Safari yetu ya hija imekwenda vizuri sana, tunashukuru. Yako mambo, baadhi ya mambo tu kidogo yalikuwa kidogo mazito, unajua kutokana na umri wangu.
Mwaka huu tulipeleka mahujaji 146 na tumekwenda katika awamu moja, no, awamu mbili, na tutarudi katika awamu tatu ambayo kwamba leo tumerudi na mahujaji 49 na kesho wanafuata 81 na mwisho utafuata 16. Takriban wetu sisi wanakwenda mahujaji wengi ni wastaafu. Kwa hiyo apate pensheni yake ndo aweze kufanya hija. Kwa hiyo ningeomba serikali pengine watu ambao kwamba wafanya kazi waweze kuwapa mkopo, baadaye wakimaliza wakiretire wanarejesha ile pesa.
Mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Hemed Suleiman Abdallah ni miongoni mwa watu mashuhuri visiwani humu Zanzibar ambao tumezungumza naye katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Sheikh Abeid Amani Karume.
Hali ilikuwa nzuri, tulifanya kama ambavyo tumepangiwa na viongozi wetu. Grupu ambalo tumekwenda nalo ni Al Jazeera, Al Jazeera Hajj and Umrah Trust Agency. Kwa kweli walifanya kazi nzuri, nashukuru sana viongozi walifanya kazi vizuri, walituhamasisha sana na walituongoza kwa kila hatua. Mambo yote yalifanyika vizuri, kimsingi mambo yalienda vizuri, hakukuwa na matatizo, ukiacha mambo ya kibinadamu ambayo unajua pahala ambapo panakaa watu wengi ni mambo ya kawaida. Ya changamoto kubwa ambayo inaonekana ni lile jambo ambalo tunaambiwa sisi huku nyumbani kwamba hija inapendezewa sana waende vijana ambao wana nguvu. Changamoto ni kwamba wanaenda wazee zaidi ya miaka 80, jambo ambalo inabidi sasa umpeleke kila pahala kwa kigari. Population ya pale ni kubwa sana, watu ni wengi sana, kwa hiyo inakuwa ni shida sana kumchukua mzee ambaye hawezi kutembea ukamzungusha kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo ni vyema tukaliangalia hili, vijana tukawahi kwenda mapema ili tukifika katika level ya uzee tuwe tumeshakamilisha hiyo ibada. Serikali kwanza naishukuru kwa sababu watu wengi wa serikali wamekwenda na wamekuwa wakipata ruhusa bila matatizo, lakini pia serikali kule Maka ilikuwepo kwa sababu viongozi wanaoshughulikia na mambo ya hija walikuwepo. Hata jana wakati tunaondoka pale Jeddah Airport, katibu mtendaji Abdalla, ndugu yetu Abdalla alikuwepo pale, ametusindikiza, ametusaidia kwa kila hali. Kwa hiyo mambo yote ambayo walikuwa wanajitokeza walikuwa wanashughulikia na kila kitu kilienda vizuri.
Bado kunatarajiwa kundi jingine la mahujaji kurejea nchini kutoka nchini Saudi Arabia, ambapo hadi sasa hakuna kisa chochote kilichoarifiwa kujiri katika safari ya hija ya mwaka 2019, jambo ambalo mahujaji hao wanashukuru Mungu kwa safari yao kuwa nzuri na kurejea nyumbani salama. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.